Kuhusu kufanywa upya, tukasema hicho kinapaswa ndio kiwe kilio chetu, iwe ndiyo maombi yetu, machozi yetu, shauku, kiu, hamu, kwa sababu kama ilivyosema na kama ilivyotokea kwa hili taifa, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya majaribu, kuna wakati ambapo hali zetu na viroho vyetu huwa vinabadilika na wakati mwingine vinaharibika kabisa, na ni mambo ya kawaida katika maisha, na kila mwanadamu hupitia vipindi vibaya, kama ambavyo taifa hili lilikuwa limepitia kipindi kibaya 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 sana. Yeye Yeremia anaposema utugeuze kwako nasi tutageuka, alikuwa na maana kwamba Mungu kwa taifa hili katika shida zake na ule upweke na ule ukiwa na umasikini na ufukara wanaopitia, anasema utugeuze kwako, anasema utugeuze kwako. Kanisa, Bwana asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo huu mstari una maana sana. E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Unaweza wewe usielewe huu mstari una umuhimu gani, lakini yeye Yeremia wakati analia hivi, anaomboleza hivi, kila akikumbuka hali nzuri sana ya taifa, hali nzuri, maisha mazuri, ushindi mkubwa, baraka nyingi, Mungu yupo anatembea katikati yao. Halafu sasa hayo yote haya, kama ambavyo inatokea katika maisha yetu, nikasema kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya shida zetu, kwa sababu ya magumu yetu, wenzetu walipitia magumu ya aina ya wao, lakini na sisi tunapitia magumu mbalimbali. Haya magumu saa ingine huwa yanatuondoa katika laini na Mungu, yanatuondoa katika uwepo wa Mungu, yanatuondoa katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunabaki na ukiwa, yaani tumepungukiwa, vipawa vimepotea, karama zimepotea, utendaji umepotea, viroho vimepotea, tunabaki empty, hatuna chochote, hatuna cha kujivunia, hatuna cha kujisifia, tunabaki tumepoa, tumepoteza viroho vyetu, tumepoteza ujasiri wetu, tumepoteza utumishi wetu, tumepoteza Ukristo wetu, viroho vimeharibika. Oh, katika mazingira haya ndipo ambapo yeye Yeremia akasema, e Bwana, kila akikumbuka siku za zamani analia kilio, anaomboleza, anasema, e Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu. Kilio chake ni kufanya upya tena, kilio chake furaha irudi tena, shamshamu irudi tena, mambo mazuri yarudi tena, kwa sababu ile hali ambayo walikuwa wanaipitia ilikuwa ni hali mbaya, hali isiyofaa chochote, isiyofaa chochote. Nimesema hali hizi huwa zinatukuta wote. Ninazungumza haya, ninajua unajua wewe unapitia wapi na kiroho chako kikoje, utumishi wako ukoje hata sasa, maisha yako yakoje. Yaani Mungu anapokupima kwa mizani, anapokupima kwa mizani, anajua kabisa ukoje.
Inawezekana umeporomoka kabisa kiroho chako kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya magumu mbalimbali, kwa sababu ya majaribu yasiyokoma. Pengine amekausha kabisa kiroho chako. Umebaki na jina la kuwa hai na unajitutumua tu kama mtu unayemjua, unayemwabudu Mungu, lakini pengine unafanya hivyo kwa mazoea, lakini kile kiroho cha zamani, pengine zile nguvu za zamani, kwamba ule upako wa zamani, zile nguvu za zamani, ile shauku ya zamani uliokuwa nayo pamoja na Mungu wako, inawezekana imepotea, inawezekana haipo tena. Umebaki unaomba kwa mazoea, unaimba kwa mazoea, unaabudu kwa mazoea, lakini umekongoroka kiroho, hauna chochote. Kiroho kimeharibika, kiroho kimepotea. Asubuhi ya leo tuna sababu ya kulia kama Yeremia, ya kwamba Bwana utugeuze kwako, nasi tuko tayari kugeuka. Ee Bwana, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Sema ameni ya maana. Umebaki na sifa za zamani, kwamba kijana huyu zamani, baba huyu zamani, mama huyu zamani, kijana huyu, binti huyu zamani. Umebaki na sifa za zamani, lakini leo sifuri, hakuna kitu. Tunapaswa kuwa na kilio kama hicho. Mstari huu unaonyesha jinsi ambavyo tunamtegemea tu Mungu, kwamba yeye peke yake ndiye anayeweza kuturejesha tena na kurudisha tena uhusiano wetu na Mungu. Maombi haya yanatambua sana shida na magumu yanaelezwa katika kitabu cha Maombolezo kama matokeo ya watu wenyewe kumwacha Mungu na wengine kupunguza viwango. Watu hawa walikuwa wamemwacha Mungu, kama ambavyo unaweza kuwa umemwacha Mungu kabisa. Kuja kanisani hapa haina maana kwamba bado una Mungu. Saa ingine hata kuomba hata kuimba haina maana kwamba bado una Mungu. Inawezekana unafanya tu kwa mazoea, kwa sababu ushazoea. Inawezekana hata asubuhi ya leo umekuja hapa si kwamba una Mungu ndani, lakini umekuja tu kwa mazoea, kama ambavyo ulikuwa unafanyaga jana na juzi. Lakini inawezekana kabisa umemwacha Mungu, kama ambavyo na taifa hili lilikuwa limemwacha Mungu kabisa, na matokeo yake likakutana na madhara makubwa, madhila. Sasa wanafika mahali wamepoteza kila kitu cha kimungu. Kwa hiyo mstari huu ni mstari unaoonyesha pia jinsi ambavyo sisi wenyewe hatuwezi chochote. Kwa nguvu zetu bila Mungu hatuwezi. Tunahitaji neema ya Mungu na nguvu zake kuturudisha tena kwenye mahusiano mazuri ya sisi na Mungu, kuturudisha kwenye mabadiliko ya kweli, kuturudisha kwenye true reformation, kwenye reformation, kwenye urejesho. Sasa jue bila Mungu katika situation ile ambayo wale watu walikuwa, tunamhitaji Mungu tu ambaye upendo wake hauishi na neema yake ili iweze kutusaidia sisi na kurudi kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo mstari huu wa 21 ni kama huyu mtu anakata rufaa. Ni mstari wa kukata rufaa Kwa Mungu mwenyewe Mwenyezi, Mungu wa milele, akiwa anatambua ya kwamba yote yaliyo mema urejesho na kurudisha kwake unatoka.